Sindano, sindano, nimepona, nimedungwa sindano, hakika nimepona. Sindano.
Yes. Karibuni sana kanisa. Kanisa letu la Kiboko ya Shetani Ministries. Mimi ni Apostle, Reverend, Disciple, Farisi, Amos Mwita mwenyewe mtumishi wa Bwana. Hapa leo niko na ndugu hapa. Huyu kijana amepitia mateso mengi sana. Jamaa alikuwa mfungwa katika minyororo ya ujinga. Amefungiwa na shetani. Jamaa alikuwa mjinga sana huyu jamaa. Kufunga zipu, kufunga kiatu, hakuwa anajua. Ni maombi imemsaidia huyu kijana hapa kanisa letu. Sasa kijana, patana ushuhuda.
Mimi naitwa Enji. Kwa kweli hii kanisa huyu mhubiri amenisaidia sana.
Yes.
Kwa sababu hata nilipokuwa huko nje nilikuwa nimeteseka sana.
Alikuwa ameteseka sana kijana. Ameteswa na ujinga.
Kweli.
Ila sababu nileta na ujinga sana. Ujinga nakupeleka huko mbali. Unarudi huku umetembea Embakasi, umetembea Dagoretti, ni ujinga tu. Endelea.
Sasa hata wakati mwingine nilikuwa nalala hata sijakula.
Mtu kula.
Nilikuwa mpaka nasikia tu nimekata tamaa ya maisha.
Umekata tamaa sana.
Mpaka wakati
Mimi ndo nilimwokoa kijana. Huyu kijana kusema kweli, sasa hivi angekuwa amekufa.
jela, nilikuwa jela huko ndani.
Unaweza kufa kwa jela. Unabishana kwa nini? Unaweza kufa kwa jela. Angekuwa amekufa huyu kijana.
Kweli, kweli, kweli.
Endelea, endelea, endelea.
Yenyewe kama si mhubiri kuja kunitoa jela, sasa hivi sijui ningekuwa wapi mimi.
Eh.
Nimesaidika sana kutoka ni join hii kanisa la Kiboko ya Shetani.
Alikuwa mjinga sana kijana. Umepata grade ngapi secondary?
Nilikuwa na D minus.
D minor. Mtu mzima kama huyu D minor. Ukimwona kwa barabara anakaa jamaa ako na heshima zake. Jamaa amesoma kumbe ni mjinga. D minor. Huyu ni D minor huyu. Unaona anateseka sana huku nje. This D minor. Na anakaa mngwana. Ndio nakwambia hata kama umekaa kwa nyumba yako, unaona huna shida, maisha yako inaenda nyuma. Ndugu yangu umefungwa, ni vile hujui. Njoo kanisani. Sasa Biblia inasema kwamba Yesu alibadilisha mkate saba ikakuwa mkate mingi. Haya, kwa hivyo Yesu alileta mkate saba. Mafarisayo hawakuleta mkate yote. Shetani hakuleta mkate yote. Ukiunganisha saba sufuri na sufuri inakuwa ni 700. 700 itakufungua. Nitumie 700 watu wa kwanza. 50 ukinitumia 700, mtaona muujiza kwenu. Huyu kijana alisaidika. Hata amevaa vizuri, hata amevaa vizuri leo.
Kwa kutoa ndio, ndio, ndio.
Hapo anavaa nguo huyu.
Mimi nilipanda mbegu.
Nilikuwa kama wewe nikadungwa sindano, nilidungwa sindano, hakika nimepona.
700 peke yake. 700. Tuweze kuona mkono wa Bwana. Tumalize na muziki.